And the resultant duplicate files forwarded to the ODPP for further directions. My Lord, I wish to confirm that the investigations are still ongoing.
Na mtazamaji, tusalie kwenye muktadha huo huo ambapo mwili wa Justus Musyimi aliyedaiwa kutekwa nyara katika eneo la Mlolongo umepatikana katika makafani ya City jijini Nairobi. Familia ya Justus Musyimi ilitambua mwili wake ama iliutambua mwili wake katika makafani hiyo hata ikiwa bado haijabainika kilichosababisha kifo chake. Haya yanajiri huku chama cha wanasheria humu nchini wakishutumu ama kikishutumu huduma ya kitaifa ya polisi kwa kutofautiana katika kushughulikia swala la kutoweka kwa wanaume hao watatu katika eneo la Mlolongo.
Saa chache baada ya Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai Mohamed Amin kufika mahakamani na kukanusha madai kuwa vijana watatu waliotoweka katika eneo la Mlolongo wamezuiliwa na polisi. Mwili wa Justus Mutumo Musyimi, mmoja wa vijana hao watatu waliodaiwa kutekwa nyara mwezi Disemba mwaka jana, ulipatikana katika makafani ya City jijini Nairobi.
Fingerprint ndo zilichukuliwa, mwili ilipatikana tarehe 18 Disemba. So fingerprints zimechukuliwa
January.
December. They said they want to take the test for one month. So fingerprints zimetoka jana, wakasema hii mwili iko hapa City Mortuary ni ya Justus.
Familia yake ilitambua mwili huo hata ikiwa bado haijafahamika jinsi walivyofariki.
Report imetoka jana kwamba tukuje tuangalie mwili, lakini ushago ishatoka. Fingerprints zimechukuliwa na ID mali ilikuwa imetoka, so report ilifika ushago kabla ifike Nairobi.
Vijana hao watatu ambao ni wakazi wa eneo la Mlolongo, Justus Mutumo Musyimi, Martin Mwau na Karani Mwema, waliripotiwa kutekwa nyara mnamo tarehe 16 mwezi Disemba mwaka uliopita. Chama cha wanasheria humu nchini kinashutumu huduma ya kitaifa ya polisi kwa kutofautiana wakati wa kushughulikia swala la kutoweka kwa vijana hao watatu.
In actual sense, it's quite hilarious that the police had already discovered a body and were doing investigation, and all along they have denied that they know no of the whereabouts of the three. They have no idea.
Polisi wamesema Kitui, lakini na wote walikuwa pamoja, wote watatu. But now police gave misleading information that they were on their way to Kitui. But the body was found in the river around Ruai a day after disappearance. So the police did not give the correct information.
Kufuatia kutoweka kwao, chama hicho cha LSK kilielekea mahakamani kushurutisha Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkuu wa idara ya upelelezi ya jinai Mohamed Amin kufika mahakamani ili kuelezea walikokuwa.
Nayo mahakama kuu imeamua kuwa aliyekuwa gavana wa Migori Okoth Obado, msaidizi wake Michael Oyamo na Caspal Obiero wana kesi ya kujibu katika mauaji ya wanafunzi ama mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo Sharon Otieno mwaka 2018. Akitoa uamuzi huo, Jaji Cecilia Githua hata hivyo aliwaondolea watatu hao mashtaka ama shtaka la pili la mauaji ya kijusi cha Sharon ambacho hakikuwa kimezaliwa.
Akitoa uamuzi wake, Jaji Githua alisema kwamba baada ya kuzingatia ushahidi wote uliotolewa, alifikia uamuzi wake kuwa upande wa mashtaka umebainisha kuwa washukiwa hao watatu wanapaswa kujitetea kuhusiana na shtaka la kwanza la mauaji ya Sharon. Jaji Githua hata hivyo aliwaondolea watatu hao shtaka la pili la mauaji ya kijusi ambacho kilikuwa tumboni mwa Sharon, akisema hakuna ushahidi wa kutosha. Kijusi hicho kilikuwa na takriban wiki 28 na mahakama ilisema ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka hauthibitishi mauaji yake. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 25 mwezi Februari mwaka huu. Kisha washtakiwa hao wataamua ikiwa watatoa ushahidi na iwapo watawaita mashahidi wowote katika utetezi wao.
Mnamo tarehe 8 mwezi Novemba mwaka 2024, pande zote zilikamilisha mawasiliano yao ya mwisho katika kesi hiyo, huku Obado akisema kuwa upande wa mashtaka ulikosa kuwasilisha kesi madhubuti dhidi yake. Oyamo na Obiero wakiwakilishwa na mawakili wao pia waliitaka mahakama kuwaachilia kwa madai kuwa mashahidi wa upande wa mashtaka walitoa ushahidi wa uongo. Walisema kuwa ushahidi wa upande wa mashtaka hautoshi kuwafungulia mashtaka. Takriban mashahidi 42 wametoa ushahidi dhidi ya watatu hao kuhusiana na mauaji ya Sharon Otieno aliyekuwa mjamzito wakati huo. Mwanafunzi huyo wa zamani wa chuo kikuu cha Rongo aliuawa usiku wa tarehe 8 mwezi Septemba mwaka 2018 katika eneo la Owade huko Rachuonyo, kaunti ya Homa Bay.
Na marais wa Afrika Mashariki wakiongozwa na Rais William Ruto wametoa wito wa kusitishwa kwa mapigano mara moja bila masharti katika eneo la mashariki mwa DRC ili kukomesha vifo zaidi na uharibifu wa mali. Mkutano huo ulioandaliwa mtandaoni na kuongozwa na Rais William Ruto ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ulihimiza serikali ya DRC kushauriana na pande zinazozozana wakiwemo wapiganaji wa kundi la M23 ili kutatua mzozo huo. Hata hivyo, Rais wa DRC Felix Tshisekedi hakuhudhuria mkutano huo na badala yake akatoa hotuba ya kitaifa ambapo alisema katu hatatimiza matakwa ya wapiganaji wa M23.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Rais William Ruto aliandaa kikao mtandaoni wa mataifa wanachama katika juhudi za kutafuta suluhu la mzozo unaozidi kutokota mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Adopt the agenda.
Rais wa DRC Felix Tshisekedi hata hivyo alisusia mkutano huo. Taarifa ilidokeza kwamba viongozi hao waliazimia kuzitaka pande zote zinazohusika katika mzozo huo kusitisha uhasama na mapigano mara moja na kuruhusu msaada uwafikie walioathirika. Mkutano huo pia ulihimiza serikali ya DRC kuwasiliana moja kwa moja na pande husika, ikiwa ni pamoja na kundi la M23 na makundi mengine yaliyojihami. Hata hivyo, Rais Tshisekedi tangu wakati huo amesimama kidete kwamba DRC haitasalimu amri ya matakwa ya waasi wa M23 na makundi mengine ambayo serikali inachukulia kama wanamgambo. Wakati huo huo, Rais wa Rwanda Paul Kagame amemkaripia mwenzake wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa akidai anajisingizia kutekeleza jukumu la kuleta amani.
And he has a force that has been fighting alongside FDLR and has been fighting the M23 on the instructions of Tshisekedi, because these are people who are not supposed to be in Congo, that these are from Rwanda, or the M23 are not Rwandans, please.
Alihoji ni kwa nini aliyekuwa rais wa Angola João Lourenço na aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta wanaongoza mifumo miwili tofauti ya amani.
The processes became an end in themselves, and the people leading these processes became more important than the results of the processes. The Nairobi process became a Uhuru process. Then the Rwanda process, it's like you can't say anything that will displease President Lourenço. Definitely, this does not help deal with such a serious matters as we are faced with today.
Kadhalika, Kagame anapinga kuwepo kwa vikosi vya mataifa ya Jumuiya ya Maendeleo ya Afrika Kusini na kuyashutumu mataifa ya Afrika Mashariki kwa kuruhusu kufurushwa kwa vikosi vyake. Jumuiya ya Afrika Mashariki inatarajiwa kuwa na kikao cha pamoja na Jumuiya ya Maendeleo ya Afrika Kusini kujadili hatua za kukomesha zogo hilo.
Nayo Wizara ya Elimu itakata rufani dhidi ya uamuzi wa Mahakama Kuu wa kusitisha mpango wa Baraza la Kitaifa la Mitihani wa kuandaa mtihani wa KCSE wa katikati ya mwaka mnamo mwezi Julai. Waziri wa Elimu Julius Ogamba ameagiza mawakili wa wizara hiyo kuanzisha utaratibu wa rufani hiyo.
Wizara ya Elimu imeanzisha mchakato wa kukata rufani katika mahakama ya upeo kupinga uamuzi wa kuzuia Baraza la Kitaifa la Mitihani nchini kuanzisha mpango wa kurudiwa kwa mtihani wa KCSE.
As a government, we are determined and we think the July exams are for the benefit of the students who did not make it. And if there are any challenges or any issues relating to any areas that maybe there are issues relating to some rights being alleged to not have violated, we should be able to deal with it. So we'll keep tap on the progress of the matter, and then we'll make a decision on how we will proceed from there. But for the moment, our lawyers need to look at the basis of that conservatory order and respond appropriately.
Baraza la Kitaifa la Mitihani nchini lilitangaza marudio hayo yaanze mwezi Julai ili kutoa fursa ya pili kwa watahiniwa wanaoazimia kuimarisha matokeo yao wa mwaka jana. Hata hivyo, katika uamuzi wake Jumatano, jaji wa mahakama kuu ya Kisii Odera Achieng alibaini kwamba kesi hiyo iliyowasilishwa na Daktari Magare Gikenyi kutoka Nakuru ina kila linalohitajika ili kumruhusu kutoa uamuzi na maagizo aliyoyatoa. Kwenye malalamishi yake, daktari huyo alidai kuwa mtihani huo wa katikati ya mwaka unahujumu haki za watahiniwa. Hayo yakiendelea, katibu wa elimu Belio Kipsang, baada ya kubaini kuwa kuna ongezeko la wanafunzi, anasema serikali imeipa kipaumbele upanuzi wa madarasa kote nchini. Madarasa 15,000 yakiwa yamejengwa, Belio amebaini kwamba tathmini mpya inafichua kuwa ipo haja ya upanuzi huo kufanywa.
Working again with our partners, our own internal generation of resources, we are doing another 7,300 classrooms to be able to clear any gaps that would have arisen from schools far-flung across the country. And I want to assure all of us by March, we shall have done 18,000 classrooms as Ministry of Education. We expect CDF to have done 6,800 classrooms, which will bring us to 24,000 classrooms.
Katibu huyo alikuwa akizungumza katika shule ya Moi Forces Academy jijini Nairobi, ambapo alizindua madarasa 6 mapya kwa wanafunzi wa gredi ya 9.
Na wabunge wametoa wito kwa Wizara ya Afya kuondoa mashtaka dhidi ya mgonjwa aliyekamatwa kwa kufika katika jengo la Afya House kuwasilisha malalamishi yake yanayohusiana na halmashauri ya afya ya jamii SHA tarehe 15 mwezi huu. Wakati wa mkutano unaoendelea na wa wabunge, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula aliwaongoza wabunge kuelezea kutoridhishwa kwao na jinsi Grace Njoki alivyotendewa.
Ichung'wah asked, who is the complainant in regard to the lady who was arrested? The complainant is the Minister of Health.
What I have picked from the video, there was no fracas, nobody was injured. And the ministry being a public place, you cannot talk of trespass. If I were you, in the interest of the image of your ministry and the public, I would withdraw that complaint.
We are going to review the case, and if there's need for us to withdraw. All right. We are going to withdraw the case.
Nayo mvua inayonyesha jijini Nairobi na sehemu za nyanda za juu mashariki mwa Rift Valley ikiwemo Nyeri zimechangiwa na kukutana kwa upepo wa joto wa kusini mwa Kenya na kaskazini mwa Tanzania. Mkurugenzi wa idara ya utabiri wa hali ya hewa ya Kenya Dr. David Gikungu anasema mvua hiyo kubwa itapungua kufikia hapo jana. Kulingana na Dr. Gikungu, idara hiyo itazindua mifumo ya tahadhari za mapema ili kuhakikisha wananchi wanalindwa dhidi ya athari za hali mbaya ya hewa, maji au matukio ya hali ya hewa ifikapo mwisho wa mwaka 2027. Mpango huo uliotolewa na Umoja wa Mataifa unatarajiwa kupunguza athari mbaya za mabadiliko ya hali ya hewa.
Katika kongamano la 10 la kitaifa kuhusu utabiri wa hali ya hewa katika kaunti ya Garissa, mkurugenzi wa idara ya utabiri wa hali ya hewa humu nchini Dr. David Gikungu alisema kuwa sehemu za magharibi mwa Kenya na eneo la ziwa zitaanza kupokea mvua ya masika kuanzia wiki ya mwisho wa mwezi Machi hadi Mei.
Dr. Gikungu alisema kuwa hali mbaya ya hewa hutokea licha ya kutabiriwa na alipendekeza ushirikiano baina ya mashirika mbalimbali ili kupunguza athari za hali hiyo.
From that, the impacts we could talk about were severe, for we had almost countless casualties, significant damage to property and also infrastructure.
It is important to scale up climate services for millions of users in the country, but it is equally crucial to reach the most vulnerable.
Kuhusu mvua inayotarajiwa kunyesha kwa muda mrefu katika maeneo mengi ya Kenya na sehemu kubwa ya Afrika Mashariki ya Ikweta, idara ya utabiri wa hali ya hewa ya Kenya inasema mvua ya wastani au juu ya wastani inatarajiwa eneo la Ziwa Victoria, kusini mwa bonde la Ufa, sehemu kubwa za nyanda za magharibi wa bonde la Ufa, sehemu za nyanda za chini za kusini mashariki mwa nchi na sehemu za kaskazini magharibi mwa Kenya. Mvua ya wastani inatarajiwa katika bonde la Ufa, nyanda za juu mashariki mwa bonde la Ufa, sehemu kubwa ya kaskazini magharibi, eneo la pwani, nyanda za chini za kusini mashariki na baadhi ya maeneo ya nyanda za juu magharibi mwa bonde la Ufa. Mvua ya chini ya wastani inatarajiwa kaskazini mashariki mwa Kenya ikijumuisha Garissa na pwani ya kaskazini. Dhoruba za mara kwa mara zinaweza kutokea katika baadhi ya maeneo ya nchi wakati wa msimu huu. Mvua nyingi inatarajiwa kunyesha mwezi wa Aprili katika maeneo mengi isipokuwa katika ukanda wa pwani ambako mvua kubwa zaidi inatarajiwa kunyesha mwezi Mei. Idara ya utabiri wa hali ya hewa hata hivyo inasema kuwa kuna mambo kama vile vimbunga vya kitropiki na mawimbi ya Madden Julian ambayo huathiri hali ya hewa, lakini haya yanaweza tu kutabiriwa kwa muda mfupi.
Na mtazamaji, kulingana na utabiri wa hali ya hewa ni kwamba mvua hiyo kubwa itapungua kufikia leo ama kuanzia leo ndio itapungua, sio hapo jana bali ni leo. Tukisonga mbele ni kwamba Rais William Ruto anasema serikali imebuni nafasi za kazi zaidi ya 250,000 kupitia mpango wa nyumba za bei nafuu. Akizungumza alipokutana na Wakenya waliomo nchini Misri, Rais Ruto alikiri hatua ya kubuni kazi kuwa kichochezi kikubwa cha ukuaji wa uchumi kupitia miradi kama ule wa nyumba za bei nafuu.
Rais William Ruto yumo nchini Misri kwa ziara ya kiserikali. Rais alifanya mkutano na Wakenya wanaoishi na kufanya kazi nchini humo, ambapo alielezea mipango iliyowekwa na serikali kubuni nafasi za ajira kama vile mpango wa nyumba za bei nafuu.
All these people, whether they are engineers, whether they are architects, quantity surveyors, interior designers, plumbers and electricians and technologists and all these people. And we are training millions of them every day in our TVETs and our universities.
Rais Ruto alibainisha kuwa viwango bora vya utendakazi ni mhimili mkubwa kwa taifa hili, huku washirika wa kimataifa wakiendelea kutafuta fursa ya uwekezaji nchini, hali ambayo inainua sekta kama vile uchumi wa kidijitali.
Apart from the people working in our housing and industrialization space and those who are working outside Kenya, we have now rolled out a big program under the Ministry of ICT on digital jobs. The largest business process outsourcing company in the world has just opened an office in Kenya.
Uchumi dijitali ndiyo sekta muhimu kiajira na hata kimapato.
Na michezoni ni kwamba ratiba ya msururu wa mashindano ya raga ya wachezaji 7 kila upande imezinduliwa, huku mkondo wa kwanza ukitarajiwa kuandaliwa baina ya tarehe 25 na tarehe 26 mwezi Julai. Kulingana na ratiba iliyofichuliwa hapo jana na shirikisho la mchezo huo humu nchini, mkondo wa pili utaandaliwa baina ya tarehe 1 na 2 Agosti. Baada ya mapumziko ya takriban majuma mawili, mkondo wa tatu utaandaliwa baina ya tarehe 15 na 16 Agosti, ilhali mkondo wa nne utaandaliwa juma moja baadaye tarehe 22 na 23 Agosti. Timu zitakazoshiriki zitapambana kwenye mkondo wa tano utakaoandaliwa tarehe 5 na 6 Septemba, Fainali ikiandaliwa tarehe 12 na 13 Septemba ambapo timu mshindi itakabidhiwa taji. Timu ya Kenya Harlequins inanuia kutetea taji yake baada ya kunyakua taji yao ya kwanza tangu mwaka 2012. Mwaka jana Harlequins ilifuzu kwa mechi ya nusu fainali kwenye mikondo mitano kati ya sita msimu uliopita na ilijipatia ushindi kwenye mikondo ya Kakamega Ingo Sevens na Driftwood Sevens na kunyakua ubingwa.